Karibu sana katika chaneli yetu ya smartgain Tz. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii, kumbuka tunajifunza pesa mtandaoni pamoja na teknolojia. Ni juzi kati nilitoa njia fulani vya kutengeneza pesa mtandaoni, lakini bahati mbaya tulikwama juu ya malipo ya PayPal. Nilifuata inbox juu ile njia ilikuwa inalipa kwa PayPal pekee, hivyo imenifanya nije kutengeneza video hii juu ya PayPal Tanzania. Kama ndo mara yako ya kwanza unatutembelea, endelea kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zetu. Kwanza tujifunze PayPal ni nini. PayPal ni njia ya malipo kimtandao ambayo iliundwa kwa lengo kuu la kufanya malipo au transaction za miamala kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine bila kizuizi au bila kujali eneo au mazingira ya eneo husika. Kwa hiyo tunakuta kwamba PayPal inampa mtu access ya kutuma pesa na kupokea pesa mahali popote. Swali la pili kujiuliza ni kwa nini PayPal? Kama tulivyosoma kwenye maana ya PayPal kwamba baada ya kuonekana kwamba njia za kibenki ambazo ndo njia kuu za malipo hazifanyi kazi kwa miamala ya nje, yani kimataifa. Kwa hiyo ukiwa na benki account hauwezi kumtumia mtu pesa au mtu hawezi kupokea pesa kutoka nchi moja kwenda nyingine. Ndivyo ikaanzishwa PayPal. Kwa hiyo lengo kubwa la PayPal ni kufix issue ya kutopokea au kutofanya miamala ya kucross border kwa maana ya kimataifa. Sasa tuje tuzungumzie PayPal Tanzania. Ni ukweli usiopingika kwamba vijana wengi wa Kitanzania wameamka na wameanza kufanya kazi kimtandao na wakakutana na janga kubwa la PayPal kwamba Tanzania hatuwezi kupokea pesa kupitia PayPal. Yaani kumaanisha kwamba ukiwa na PayPal ya Tanzania, mtu akiwa na pesa utazipata kupitia PayPal yako, lakini zile pesa huwezi ukazifanya kuwa pesa halali, yani ukazishika juu. PayPal hawezi kutuma pesa kwenye njia zetu za malipo za Kitanzania kama benki na mitandao ya simu na njia nyingine. Sasa tuje jambo la tatu kwamba njia gani mbadala vijana wanatumia ili kuweza kufix issue ya PayPal. Njia ya kwanza kubwa ni kutumia PayPal ya nje. Vijana wengi wamekuwa wakitumia PayPal ya nje hasa hasa Kenya na UK kwa maana ya United Kingdom ama Uingereza. Watu wengi wamekuwa wakiazima line za Safaricom kwa sababu ili wa determine hii account au hii PayPal ni ya nchi gani ni kuangalia tu issue ya line. Mtu anapotumia line ya Safaricom kufungulia PayPal itaonyesha account ya PayPal ni ya Kenya. Na muda huo kumbuka, Kenya wenzetu majirani, PayPal inafanya kazi vizuri na hakuna kizuizi chochote. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitumia mbinu hiyo kuweza kupata PayPal ya Kenya, aidha kwa kuomba afunguliwe au kwa kupata line juu Tanzania line za Safaricom zinasoma kama kawaida. Sasa pia wanatumia line za UK. Kuna jinsi namna fulani wapo vijana wanapata line za UK na kufungulia PayPal. Japo si salama, kuna muda anaweza kuona umefanya fraud na kukufungia PayPal yako, lakini vijana wanalazimika kufanya au kutumia njia hii. Njia ya pili ambayo wanaichukulia vijana ni kuwekeza nguvu kubwa katika cryptocurrency payment. Cryptocurrency payment inaweza nikasema ni malipo ya sarafu za kimtandao. Tumeona kwamba makampuni makubwa niliwaeleza huko nyuma juu ya cryptocurrency. Tunaona kwamba makampuni mengi yameanza kuwekeza nguvu na wameanza kushtuka kutumia payment za cryptocurrency au sarafu za kimtandao. Hizi sarafu za kimtandao haziwezi ingiliwa na serikali wala kitu chochote. Kama tulivyoona hapo nyuma, PayPal Tanzania haiwezi kufanya kazi Tanzania juu ya vigezo fulani vya kiserikali, lakini sarafu za kimtandao mtu anapokutumia ni haraka chapu zaidi na haingiliwi na serikali wala serikali haiwezi kuingilia pesa zako, na ule muamala katika records za serikali au za miamala ya kidunia huwezi ukaonekana. Kwa crypto payment ni payment ambazo zinafanya privacy, ni sehemu salama na nzuri zaidi kwa malipo. Hii ni smartgain Tz, nikutakie siku njema. Chao.